Wa mahali pale amesimama vizuri. Madam, hongera sana. Lakini pili ni wapongeze walimu. Walimu pia na nyinyi hongereni sana. Mimi nimefundishwa na walimu na kazi mnayofanya ni kubwa. Kama mnakumbuka, Yesu Kristo pia alikuwa mwalimu. Kwa hiyo nyinyi mko kwenye ile kategori ya Yesu Kristo, kategori iliyobarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Au nakosea jamani? Bwana Yesu alikuwa anaitwa rabi. Kwa hiyo na nyinyi ni marabi wadogo wadogo, mimi niwape hongera sana. Lakini hongera zangu zingine ni kwa ajili ya kuvunja records. Nimeambiwa mmetoka kutoka division 0 54 mwaka jana mpaka 6 mwaka huu. Hii ni achievement kubwa sana. Congratulations. Lakini mmetoka kutoka 90% ya ufaulu kwenda 98.5%, ina maana mmebakiza 1.5% kwenda 100%. Makofi mengi sana kwenu. Lakini mmepeleka pia watoto 162 kwenda form 5 na form 6 na kwenda kwenye vyuo. Nayo ni hatua kubwa sana ndugu zangu. Kiukweli kwa atakayebeza haya matokeo yenu, huyu atakuwa na shetani. Kwa hiyo binafsi mimi kama meya wa jiji la Arusha nawapongeza, madiwani wote wanawapongeza, lakini viongozi wa chama na serikali, tumemsikia mwenyekiti wa chama pale akimwaga sera zake kwa mbwembwe nyingi, pia ameahidi kuwa support. Kwa hiyo hongereni sana kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi changamoto mlizosema nimezisikia, sina sababu ya kuzirudia kwa sababu si nyinyi ndio mlisema. Mimi naomba nizipokee zote na kuenda kuzifanyia kazi. Na nina uhakika Mheshimiwa Diwani, ikikupendeza ukanialika, nitakuja kuwatembelea pale shuleni kwenu ili tujadili kwa nini kwa kina. Unajua ukiwa kwenye jukwaa kama hili ni tofauti na kama ukija pale shuleni tukaongea. Lakini kitu ambacho pia ningetamani kukutana na kuja pale shuleni kwenu ni kukutana na wazazi. Nimesikia wazazi nayo ni sehemu ya tatizo inapokuja swala la kuchangia zile huduma mbalimbali za watoto kama chakula na kadhalika. Kwa hiyo siku kama mna mkutano wa wazazi, Mheshimiwa Diwani niteni, nitakuja kuongea nao tuelimishane, kwa sababu huwezi hata siku moja kuwa na mwanafunzi ambaye ana njaa alafu ukategemea kumfaulisha, haiwezekani. Wanasema a strong mind is carried by the healthy body. Yaani mwili, kichwa chenye akili inabebwa na nini? Na mwili wenye afya. Haiwezekani minyoo utumboni wanaandamana alafu wewe unategemea mtoto afaulu hesabu. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Niseme mara nyingi ukitaka kufanya vizuri lazima ujiassociate na watu waliofanya vizuri zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo mkuu wa shule, Mheshimiwa Diwani na timu nzima, mimi niwakaribishe shule ya sekondari Kaloleni ambayo yenyewe imefuta division 0 na mimi ni diwani wa kata ya Kaloleni. Kwa hiyo naomba niwakaribisheni pale, njoni mjifunze. Na tuna jambo kama hili nafikiri mwezi wa 4 kwenye tarehe 10 na kitu. Mheshimiwa Diwani nitakwambia njoo pale tuangalie wao walifanya nini wakaweza kufuta division 0. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo vipi? Hapo poa eh? Lakini pia mimi ni mdau wa elimu. Nina maslahi kidogo na shule inaitwa Winning Spirit Secondary School. Ile ni shule ya private, wao kidogo wameenda mbele zaidi, wamefuta na division 4, wana division 3, 2 na 1. Kwa hiyo ninawakaribisheni pia mahali pale, njoni muangalie, njoni tubadilishane mawazo tuone wao walifanya nini na nyinyi mlishindwa wapi. Watoto wengi wanaotoka vyuoni saa hizi, wasichana hata kupika hawajui. Kuna somo ya sayansi jamani, mwalimu ipo siku hizi? Au inaitwa nini? Food and nutrition eh? Fundisheni watoto hiyo, fundisheni watoto gardening, fundisheni watoto usafi na kadhalika, ili hata wakitoka pale na maisha yanaenda ndivyo sivyo, basi walau waweze kukabiliana na nini? Na maisha yao. Hii nimesema niwaambie kwa sababu bila hivyo itakuwa hali ni nini? Ni changamoto.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, 0 kuanzia 50 mpaka 6, hii ni hatua kubwa, walimu hongereni sana. Changamoto ya elimu, Mheshimiwa Mstahiki Meya, inasababishwa na sisi viongozi, lakini na ndugu wazazi pia, sio walimu tu. Walimu wana play part yao vizuri, lakini kama mzazi hana mchango, hashirikiani na walimu, hashirikiani na viongozi, mambo hayataenda sawa sawa. Lakini niseme tu kwamba kwa NGARENARO, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi nimekuwa sehemu ya NGARENARO kwa sababu wanapokaa kamati ya shule, wanakaa kwenye ODC zetu, wanakaa bodi ya shule, na maamuzi ya wazazi tunaheshimu kwa sababu ndiyo yanaleta tija na maendeleo chanya kwenye kata yetu.
Mgeni rasmi, Yafuatayo ni mafanikio ya shule yetu kwa upande wa taaluma. Shule yetu imefanikiwa kuongeza ufaulu wa matokeo ya kidato cha pili na cha nne kutoka asilimia 90.30 ya mwaka 2022 mpaka kufikia asilimia 98.5 ya mwaka 2023 kwa kidato cha nne. Ufaulu huu umekuwa ukipanda mwaka hadi mwaka.